Samanini kwa hizo sauti ambazo mnazisikia sasa hivi, maana it's not my problem. It's my voice. Oh no, I'm sorry. But anyway, niwakaribishe. I'm recording. Niwakaribishe. Leo ni siku nyingine, we are going to record. Kama unavyoniona bado sijafanya chochote, lakini naenda kufanya review. Naenda kufanya review ya eyeshadow hii hapa. Romantic Bird eyeshadow. I think it's very nice. Kwa muonekano zinaonekana vizuri. So nataka kwenda ku review then niwape umbea hapa shastiri. Nimenunua tu Kariakoo. Then huyu mtu huwa anapendeza pia, kama itaenda kuwa pigmented itakuwa vile ambavyo mimi nahitaji. Kama ni nzuri guys, mimi nitawaambieni. Then kama mngependa the way ilivyo, so nitaweka contact ambayo pia wewe unaweza kumtafuta huyo mtu na akakuletea popote ulipo kwa bei nafuu kabisa. Nitakwambia ni bei gani, but it's very cheap. Oh, I beg. Let's get started. Foundation naenda kujipaka faster. Kikubwa hapa leo ni kwenye jicho tu uone hizo pigmentation. Okay, then so guys, I've already finished my look. Kama unavyoona, simple bits. Nimepiga hiyo makeup simple haraka haraka, then let's go and see if this color is going to pop on my eyes. Naenda kupaka tu ya ambayo iko very simple, alafu tuone this. So guys, how do I look alike? Kama mnavyoona, yes, nimemaliza. It's very good. So kwa maoni yangu, hii eyeshadow palette ya makeup palette, okay, long lasting romantic bird. Wanasema kwamba ni ya long lasting, kwamba inadumu kwa muda mrefu kwa hapa kama umeiapply machoni. So kwa ushuhuda wa kuwa unadumu kwa muda mrefu, I think labda nitaletea majibu on the next video kwamba okay, imekaa kwa muda gani na muda gani, lakini kwa apply kwa wakati huu hapa, I think nimeona pigmentation yake ni nzuri, kwamba inakolea kwa haraka, yani ukigusa tu kitu kimo. I don't know kama nyinyi mnaona hichi kitu au labda kuna tatizo tu la mwanga ambalo linaweza likaleta utata, but guys, yani inakolea kwa haraka. Yani huwa napenda sana vitu kama hivi. Yani sielewi kama mnaelewa. I don't know, but it's very nice, it's very nice. Ni nzuri, nimeipenda. Kwa naweza nikatafuta bidhaa nyingine za Romantic Bird. Okay, naweza nikatafuta bidhaa nyingine za Romantic Bird then tuone kama they are good, kwa sababu siku hizi vitu vingi tunaweza tukasema tunaziwa faking original nini, Achana na hivyo, wakati mwingine tunaweza tukatumia vitu ambavyo viko very affordable, vya bei nafuu kabisa, na mtu kafanyaje, ukadamsh. Yeah, nimetoka zangu hivi, nimeenda zangu somewhere, nani atajua nimepaka kitu cha, okay, ngoja nikwambie, ni 15,000 tu, 15,000, sawa eh? Kwa hiyo kwa 15,000 yako unapata kitu ambacho roho inapenda. Mimi nimependa kwa sababu tayari nimeshatumia eyeshadow palette tofauti tofauti zenye majina na nyingine hata hazina majina. Unachukua tu kiboksi pamba, hakina hata jina, hakina logo, hakina chochote, mtu unapaka nyingine vizuri tu kuliko hata hiyo ambazo zenye logo zenye majina makubwa na vitu kama hivyo. So yeah, I love this. Nimeipenda kwa kweli. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye labda atapendezwa nayo, kwanza zina mchanganyiko, yaani kuna ambazo ni poda na kuna zile ambazo ni glitters. Sawa, eh? Zile za ming'ao na nyingine ni poda. Ndio vitu ambavyo mimi napenda kiukweli. Sawa, kwa hiyo inakuwa haina shida sana au haijakubana sana kwamba utakuwa na poda peke yake then utafute glitter, ama glitter peke yake then utafute poda. No, hii hapa unaikuta zote, yani 2 in 1. 2 in 1 kwa 15,000. Naweka namba za simu za huyu mtu hapo juu, then unaweza ukamcheki akakuletea kokote kokote. By the way, nashukuru sana kwa subscriber 20. Thank you guys for 20 subscribers. Tunaendelea. So keep going to support your girl. Ndio kwanza tunaanza. Tuendelee mbele, tushikane mkono, vitu vingi vinakuja. Channel bado mpya, ndio kwanza naendelea kuifanyia kazi. Kwa hiyo napokea mawazo, maoni, support your girl for everything. Kama utakuwa na mchango wowote, sababu your girl ndo kwanza anaanza. Kwa kama kutakuwa na supportive yoyote ile, ili mradi kukuza channel na tupate vitu bora zaidi, namaanisha kwa review nyingi zaidi. Kwa mfano kuna vitu ambavyo labda ungependa nitumie, kwa mfano concealer, kwa mfano brush, kwa mfano whatever, bidhaa zozote ambazo labda uko watu wanaambia ni original, alafu wewe una hofu ya kununua ama kukipata, kwa hiyo ungependa mimi nikireview then nikupe majibu kabla ya wewe kwenda kukinunua. So do it that. Mwambie rafiki yako na yeye mwambie rafiki yake. Unaweza kushare, kulike na subscribe, sawa? Subscribe kwenye hiyo button nyekundu hapo yenye maneno meupe. Bofya, then utaletewa hicho kialama cha kengele hapo, hicho nacho kibofye, kwa sababu utakuwa unaungana nami kila nitakapokuwa naingiza video yangu mpya, basi nakuwa tu nakutaarifu kwamba mtu fulani ameshaweka kitu kipya, so you just need to go and watch it. So ciao, like, comment and share, and don't forget to subscribe.